إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo ni kwa unwan dini yataka ukweli. Dini yataka ukweli. Kwa nini khutba kwa unwani hii, dini yataka ukweli? Naam, dini yataka ukweli kwa kuwa sahibu din huwa alhaqu, mwenye dini ana jina la haki ambaye ni mkweli. Mwenye dini maneno yake ni ya ukweli, wala hakuna maneno ya ukweli zaidi kushinda aliyeleta dini hii ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko ukakuta kwenye aya Mwenyezi Mungu asema kwa mfumo wa swali pia, waman asdaqu minallahi haditha waman asdaqu minallahi qila. Jawabu lake ni kwa kuwa hakuna mkweli wa maneno zaidi kumshinda Mwenyezi Mungu, wala hakuna mwenye uhakika wa maneno kuliko uhakika wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwenye dini ni mkweli kwa maneno yake, na katika Qur'ani tukufu ikathibitisha hilo. Kwenye mwanzo ukiisoma aya katika Suratu Nur, lakini utapita kwenye aya wayalamuna anna Allaha huwal haqqul mubin, ikisema na watajua kwamba kwa Mwenyezi Mungu ni haki iliyo wazi. Ile Mwenyezi Mungu kujiita al-haqqul mubin ni kule kwa kuwa ni mkweli, maneno yake ni ya ukweli, ahadi zake ni za ukweli, kila kitu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni cha ukweli. Tayib. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 4 Suratul Ahzab asema wallahu yaqulu al-haqqa, wallahu yaqulu al-haqqa, na Mwenyezi Mungu anasema ya haki ya ukweli. Wa huwa yahdi sabil, na yeye ndiye anayeongoza kwenye njia. Njia ya sawa anayoiongoza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika An'am 74 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa yauma yaqulu kun fayakun, na siku atakaposema kuwa na likawa. Kisha mbele aya sema qauluhul haqqu, neno lake ni la kweli. Sasa sifa hizi zilizokuja katika Qur'ani tukufu kwa isiyokuwa aya moja au kwa zisizokuwa aya hizi Yathibitisha wazi kwamba mwenye dini ni haki mkweli, maneno yake ni ya ukweli, alotuma mitume yote ni mkweli, na mitume yote wakaja na ukweli. Kwa hivyo dini yataka ukweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii dini kasema, huwalladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye ndiye aliyemtuma mjumbe wake kwa uongofu, kwa uongofu. Kisha akasema wa dinil haqi, na dini ya ukweli. Kwa hivyo dini ikiwa Mwenyezi Mungu ameisifu dini ya ukweli, mwenye kuishika dini shati awe mkweli kwenye hii dini. Wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kulli, ili ipate kudhihiri hii dini juu ya dini zote. Mbona liyudhhirahu ala dini kulli wakafa billahi shahida. Kuna walau kariha alkafirun walau kariha almushrikun. Ni kwa kuwa katika dunia pana adyan mukhtalifa, lakini dini ya sawa, dini ya ukweli, dini ya haki ni dini ya Kiislamu. Ndipo asema liyudhhirahu ala dini kulli, kwa kuwa dini ya Kiislamu ni dini ya ukweli. Mwenye kuishika dini hii ya Kiislamu ana haki ya kuwa mkweli kwenye hii dini. Angalia Mwenyezi Mungu kusema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Mbona ameivua dini mbele ya Mungu ni dini ya Kiislamu? Yeye ndiye aloiridhia hii dini, ndiyo dini aloridhika nayo mpaka mwisho mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukamilika kwa dini hii na kutimiza kwa neema, Mtume aliisoma hii aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Kwa hivyo dini ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloiridhia. Kwa hivyo ndio dini ya haki, ndio dini ya ukweli. Hakuna dini ya ukweli isiyokuwa dini ya Kiislamu. Ndipo kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala min, yoyote mwenye kutaka isiyokuwa dini ya Kiislamu kuifanya ndio dini hatokubaliwa, na kesho akhira atakuwa katika jumla ya wenye kuhasirika. Mbona aya hizi? Ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaikubali hii ndiyo dini ya kweli, yatoka kwake mkweli mwenye maneno ya ukweli, akamtumia mtume mkweli, mtume ambaye alijulikana ni as-sadiqu al-masduq, mpaka kwenye khutba yake aliyoitoa kwenye mwanzo mwanzo wa da'wa yake. Kitu cha kwanza alikisema, inna raida la yakdhibu ahlahu, kuonyesha wazi ya kwamba yeye ni kiongozi, tena kiongozi wa dini, basi hafai kuwa muongo wala kudanganya watu wake. Muongo si nshika dini. Dini mtu atakaishike kwa ukweli, kama namna yatakavyotubainishia baadhi ya nakala za ulama. Ikhwatal iman, sikia wenye hikima na wasomi walotusahilishia sana mambo. Sikia wanavyosema, ma qurina shay'un ila shay'in afdala min al-akhlaqi ila taqwa, hakukukutanishwa, hakukupambanishwa kitu kwenye kitu kilicho bora zaidi kuliko kupambanishwa akhlaqi, kupambanishwa na taqwa. Akhlaq na taqwa. Sasa angalia akhlaqi kama ambao watu hawafahamu kwamba kwa katika dini, wengi huona kwamba kwa dini ni kuswali tu, ndio kwaona wengi huswali na wengi akhlaqi zao. Angalia Wengi wampenda mtume na wengi wamfuata mtume, na kuna watakao kupigana katika usababu wa mtume, na kuna wanaofanya ya kufanya kuhusu mtume, lakini mtu huyo ukimuona akhlaq failure, na ambape huyo mtume ndiye mwalimu wa akhlaqi. Subhana, hakukukutanishwa kitu kwenye kitu bora zaidi kuliko akhlaqi kupambanishwa na uchamungu. Tabia yako mzuri, hapo hapo hizo tabia zimeambatishwa kwenye uchamungu. Intabih. Wa min hilmin ila ilmin, na hakuna kitu ambacho ni bora kilichokutanishwa kuliko upole ulokutanishwa na elimu. Sasa angalia, upole ulokutanishwa na elimu. Maana mtu mpole, lakini na upole wa kontroliwa na elimu. Sasa hebu niambie, mjinga bila shaka ni kinyume na elimu. Mjinga ni kinyume na elimu. Baada dhalika utaratibu hakuna, kwa sababu desturi, mjinga siku zote huwa hana utaratibu, kwa sababu lile analoitakidi yeye huona ndio sawa, ndipo yakafeli mambo mengi. Lakini sisi hapa tunachotafuta ni kitu bora zaidi, upole ukakutanishwa na elimu. Wa min sidqin, na ukweli, ila amalin, ukakutanishwa na vitendo. Mkweli, lakini ukweli umekutanishwa na vitendo. Fahiya zinatul akhlaq, sema hayo ndio mapambo ya tabia. Wa mambatul fadhaili, na ndio matimbuko ya mambo bora. Lakini kwenye akhlaq, dini hiyo mpaka kwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uelewa wa wengi uko kwenye dini ni kuswali, dini ni kufunga, dini ni kwenda hija, dini ni kutoa zaka. Yakimalizika hayo, huwa mtu tayari ashaikamilisha dini, ashafanya dini. Ukimwangalia tabia zero, maneno machafu, tangamano hamna, muamala hamna, mambo mengine ambayo ni ya dini huja akayaata kwa mumore wa ushakhsia. Nieleweni vizuri, huja la dini mtu akaliata kwa more wa ushakhsia. Mfano, Abu Bakar Siddiq, si alikuwa kuna kijakazi kimoja akimsaidia saidia, akimpampa pesa kwenye kumpa nusra katika maisha yake. Tokeo lililotokea ya huyu kushiriki katika kutuhumiwa Bibi Aisha kuwa amezini, hasira za Abu Bakar akasema, huyu namna ninavyomfadhili, kisha naye huwa nshirika katika kukichafua kichanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, takacha usaidizi, simsaidii tena. Lakini takauelewe ni Abu Bakar Siddiq akarudishwa kwenye sawa na Mtume kwa wahi utokao kwa Mwenyezi Mungu, na Abu Bakar hakujadili, akarudi akawa anafanyeje, anamsaidia kana kawaida. Sasa hapa kwa mbali sitaki kuja karibu sana, nikija karibu sana uelewa wa wengi una makosa kwangu. Ukifanya jambo fanya kwa ajili ya Mungu, ukifanya lolote lifanye kwa ajili ya Mungu. Ukija kutokewa na mtihani yoyote kwenye jambo la Mungu ulilolisimamia, usije ukalikata silifanyi tena kwa kuwa si mimi. Ili iwe jambo la dini mpaka ulifanye ni wewe. Nafikiri hapa nitakuwa nimeeleweka. Naifanya hii ni dini. Hivi sasa itokee dhurufu yoyote kwamba kuwa dini hii taifanya mwingine si mimi, mimi nisitafute mbinu za kuharibu la dini niliyokuwa kilifanya dini, kwa kuwa sasa imekuwa si mimi tena.
La dini la dini la Mungu uwe ni wewe, la dini la dini la Mungu iwe mwingine. Ukifanya, ukifika hapa, ukiondoka mwingine anafanya, mfumo huwa ni dini tu. Huko ndiko kuielewa dini. Angalia tulivyoielewa dini kwa kuwa ni swala tu. Mvangapi vaswalina na mvachafu? Na faida ya swala na tija ya faida ya swala nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Angalia fuhsh kwa waswalina, angalia munkarat kwa waswalina, angalia tahfash zote ambazo zapatikana kwa venye kuswali na vachu uswali. Ni kwa kuwa swala haijazusha faida kwa kule mwenye kuswali aelea kwamba dini ni mimi kuswali. Na wasemaje hapo? Swala ndicho kitu kikubwa. Naam, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kusema kwake asema cha kwanza kitakachoondoka katika dunia hii ni khilafa, yani kuhukumiana kwa kitabu cha Mwenyezi. Hiyo watu kwanza watakuhukumiana kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu haki. Waislamu nao wana matatizo, sio mchezo. Waislamu nao wana mtihani, sio mchezo. Haki, hata nafasi wakiipata hiyo nafasi itumikieni dini yenu. Haiwezi dini kutumikiwa kwa sababu hawana uelewa kwamba kuwa dini ni mfumo wa maisha kwenye yote linaloingia katika. Wewe wafikiri mustalah ya wanavyoni kwenye kututafsiria sisi ibada nini? Wakasema al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Mbona kusema al-ibadatu as-salah, al-ibadatu az-zaka, al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah, ni jina lililokusanya kila analolipenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapendi mtu kunena mazuri kwa mwenzake. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida. Mbona hakuna qawlan sadida kwetu sisi, nyanyurana tu? Pendenge kijijambo kama hiki, badala ya kukimaliza kwa maneno mazuri, basi itakuwa nkutafautiana tu na kunyanyurana. Ndio hali ya Waislamu alivyo, na hatari iliyoko, hata tukapewa mamlaka ya kuhukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu haki, tutakuja kupigana sisi kwa sisi. Hivi sasa kila mtu taka at-tahkim, at-tahkimu bikitabillah, maneno tu ya tarafu lisan. At-tahkim bikitabillah, kabla an tahkuma bikitabillah, hukumu kwa yaliyoko ndani ya nyumba yako, hukumu kwa yaliyoko ndani ya nyumba yako. Kwa yaliyoko ndani ya nyumba yako hakuna hukumu. Mke wako atoka ovyo, mke wako ajipamba ovyo, mke wako ruhusa ni yake mwenyewe, na huna sauti, huna sei yoyote wewe. Lakini ukija katika msikiti, hukmu Allah, hukmu Allah, wa andhir ashirataka alaqrabin. Tumefeli tena kufeli sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatukushika kwamba kuwa dini yataka ukweli kwa pande zote. Udkhulu fi silmi kafa, katika dini mtu ungia yeye mzima. Maneno yako ni dini, matendo yako ni dini. Dini likifanywa na wewe ni dini, dini likifanywa na mwingine ni dini. Iwe sisi katika jambo la dini tanchilia nguvu hufanya la dini, kesho kilishika alilolifanya mwingine atanitilia mimi nguvu la dini. Hiyo ndio huitwa dini, na watu kuwa wakweli katika dini. Tayib, watadhakkar, kumbuka daima, anna awwala sidqi an takuna sadiqan ma'a Allah. Tanabahi daima na ukumbuke tena, kwanza jamaa kwambia kun sadiqan, kuwa mkweli. Sisi Waislamu twajitahidi katika masala ya ukweli, isipokuwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu. Biashara zetu za uongo, muamala wetu wa uongo, masikizano yetu ya uongo, Kila kitu chetu hakifani mpaka kingie uongo. Ndio baraka za kukamilikiwa na mambo kwa Waislamu huchelewa mno, kwa sababu ni waongo, ni waongo. Allah, wallahu almusta'an. Nini? Ni kwa sababu hawa hawakuishika dini kikamilifu, na dini yataka ukweli, na hawa si wa kweli katika dini. Tadhakkar daiman anna awwala sidq, ukweli wa kwanza, antakuna sadiqan ma Allah, ni wewe uwe mkweli pamoja na Mwenyezi Mungu. Uwe mkweli pamoja na Mwenyezi Mungu. Wewe ukiwa mkweli pamoja na Mwenyezi Mungu, hata mwenye kukukosoa kwa uongo kinyume, usiwe na joto. Wewe muamala wako ni muamala na Mola wako, na ukiwa na muamala na Mola wako usiangalie watu wengine, watakuharibia mafungamano yako na Mungu wako. As-sidqu, ukweli. Na mtu katika dini takawe mkweli, na dini yataka ukweli. As-sidqu min sifati al-anbiya'i war-rusul, ukweli ni katika sifa za manabii na mitume. Sikiliza hata katika suratu Yasin yalithibitisha hilo. Wanufikha fi ssuri fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, kisha anasemaje? Man ba'athana min marqadina hadha. Wako wanaosema man ba'athana min marqadina hadha, man ba'athana min marqadina, hapo hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal, hadha ma wa'ada ar-rahman wallahu la yukhlifu al-mi'ad wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil qawluhu al-haqq. Sasa hadha ma wa'ada ar-rahman ni ukweli, wa sadaqa al-mursalun, walotumwa nao ni wa kweli. Qur'ani hiyo. Ad-dinu yahtaju ila as-sidqi, dini inahitajia ukweli. As-sidqu ma'a Allah, mtu kuwa mkweli pamoja na Mwenyezi Mungu. As-sidqu fil a'mal, mtu kuwa mkweli katika kutenda. Waniyat, na mtu kuwa mkweli katika nia. As-sidqu fil aqwal, mtu kuwa mkweli katika maneno. Fil a'mal, katika matendo. As-sidqu ma'al khalqi, kuwa mkweli pamoja na makhluki, kuwa mkweli pamoja na viumbe. Kila kumesemwa as-sidqu imaduddin, ukweli ndio nguzo ya dini, na dini yataka ukweli. As-sidqu imaduddin wa ruknul adabi, nguzo ya adab. Wa aslul muruati, na ndio msingi wa murua. Angalia hata murua pia, akhlaki zilipopotea kwa sababu tuishika dini kiholela holela, hata murua hatuna murua. Mambo ya murua ni mambo ambayo katika vitabu vyetu vya akhlaq, vitabu vyetu vya tarbia vazungumza kuhusu murua, na Muislamu murua wake unatakiwa uwe vipi. Hakuna yote hayo. Fala tatimu hadhihi thalatha, matatu haya hayatimii isipokuwa kwa hilo lililotajwa. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema, alamatul imani an tuathira as-sidqa haythu yadhurruka. Alama ya imani, takujua alama ya imani. Alama ya imani ni kutanguliza ukweli kwa namna utakavyokudhuru. Siku zote ukweli huenda ukakudhuru, lakini ukautanguliza ukweli kwa sababu wewe ni mwanadini. Kwa hivyo hata ukidhurika kwa ukweli, potelea mbali, lakini nimesimama kwa ukweli na dini yataka ukweli. Kisha angalia akasema Ali, wa ala alkidhbi haythu yanfa'uka, na ujiepushe na uongo hata kama utakunufaisha kweli. Kuna watu maisha yao huenda kiurongo urongo tu. Huo uone hivi sasa, mbona omba omba zimekuwa nyingi hivi kwa Waislamu? Mbona omba omba zimekuwa nyingi sana kwa Waislamu? Omba omba zimekuwa nyingi kwa Waislamu kwa sababu ukweli hamna. Hamna ukweli. Kuna watu wametukua maisha yao huenda kwa mfumo wa kuomba tu.
Na kwa ujanja hawezi kukuomba kiwango ambacho kitaweza kukushinda. Ataweza kuambia nisaidie japo kwa shilingi 50 tu, na idhalilishe kweli kweli. Lakini taka uelewe, si 50 ya mmoja, ni 50 ya watu 1000. Likitwa jua amekutwa kwa imekuwa hamna ukweli, hamna ukweli, hamna ukweli. Sasa waambiwa alama ya imani ni kutanguliza ukweli hata kama utakudhuru. Alama ya imani ni kuwata uongo hata kama utakupa manufaa. Angalia hivi sasa, huwezi kuwa kiongozi mpaka uwe muongo. Huwezi kuwa kiongozi mpaka uwe muongo. Usishike shekhe. Na mtu akikupa aweza kukupa alifu mtarafu lisan, lakini ukweli wa dhati za roho yake hamna kabisa. Ndipo mmoja alipotaka kusimama pia kwa hivi hivi viti vya udhia, mmoja mwenye hikma akamwambia, huwezi wewe kufaulu. Ah, kwani siwezi kufaulu bwana? Nimekuja kutaka shauri, wanifisha moyo kinamna hii. Na yeye alikuwa akitarajia atampa support, akamwambia kwa sababu nimesema kimaana, huwezi kufaulu kwa sababu wewe si muongo. Na barabara hii mpaka uwe muongo. Barabara hii shati uwe na uamuzi hata wa kutomridhi Mungu. Sasa ukiwa na uamuzi hata wa kutomridhi Mungu, sio utakuwa kiongozi. Je, ndiyo kiongozi na uongozi au utakao Mungu? Ndipo nikakwambia dini yataka ukweli. Na ukweli katika dini, hata akitaka uongozi hawezi kusema hizi nkura za watu 200 sitaki nzikose, ni kutoa bangi tu, kila mtu sijui ziitwavo, alis kadhalik, ale maneno yao kimaskani maskani, yani kila mmoja umpe bangi, sema potelea mbali, watawape bangi, bora nisikose kura. Dini yataka ukweli. Sasa akamwambia wewe huwezi kufaulu kwa sababu hupendi uongo. Lakini angalia, ikiwa wataka uongozi, hapa ni we mwizi, hapa ni nyang'anye, hapa mpige dafarao, hapa ntoe za halali la haramu, utakuwa kiongozi. Dini yataka ukweli. Kwa hivyo ulama wetu wasema, jilazimisheni na ukweli ambao utawafanya nyinyi muwe watu wema. Ukiwa mkweli utakuwa mtu mwema. Tayib. Na mtu mwema Mwenyezi Mungu amemwandalia lile ambalo halifichiki katika neema. Pana neema ambayo Mwenyezi Mungu amemwandalia mtu mkweli. Uislamu wakataa uongo. Uislamu wakataa uongo kumnenea Mungu, bali Uislamu unakataa kumtegemezea Mungu uongo. Angalia kwenye aya 32 suratu Zumar, faman adhlamu mimman kadhaba. Shuf, faman adhlamu mimman kadhaba ala Allahi thumma qala wa kadhaba bisidqi idh jaahu. Pale waman adhlamu mimman kadhaba. Kwa hivyo hii mimman kadhaba aweza akanena uongo kinyume na ukweli, alaysa kadhalik? Lakini si sawa wakadhaba bisidqi. Wakadhaba bisidqi asnada alkidhba ila Allah, ya kwamba kuwa hata yale ya ukweli ya Mungu yeye kambandika ni uongo. Ndipo akasema laysa fi jahannama mathwan lilkafirin, ni kwa kuwa ale ya ukweli ya Mungu yeye amembandika kwamba ni uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika kumalizia hotuba, hebu sikiliza sana haya maneno ya Mtume. Maneno haya Mtume aliyazungumza wakati huo. Mfano kama Mtume aulizwe, sisi twapanda bahari, twasafiri baharini, Na wako masahaba walosafiri walioiwahi bahari, au sio? Sisi twapanda bahari ya Rasulullah, na huwa hatukubeba maji isipokuwa kidogo. Tukitawadha tutakosa maji ya kunywa. Sasa tufanyeje? Akasema basi maji ya bahari mtwahara maji yake ni halali maiti yake. Mtume alisafiri lini? Mtume alisafiri lini? Mafhum? Naam, hapo washatul. Na kisha alhillu maitatu. Mtume aliwahi kula kitasi, kitangu, samaki wa vipande, alaysa kadhalik? Huwezi kuthibitisha hilo. Lakini mbona ametaja bahari tena na halali wafu wake? Hii ni dalili ya kwamba kwa alosema haya ni mkweli wa dini hii, na haya anayoyasema ni ufunuo wa ukweli utokao kwa mkweli Jalla Jalalu. Haya yalikuwa ni maneno ya baada alfajiri, hatukuyawahi leo, lakini tutazungumza kwa ufafanuzi kesho. Lakini mbishara ngapi alizozitoa? Angalia Mtume kusema zitawajilia watu zama hautabaki katika Uislamu isipokuwa jina lake. Zama gani hizi? Si hizi tulizo nazo? Uislamu ni jina tu, na Uislamu ni mujarradi wa mtu kuingia msikitini tu akaswali kama hii tunavyokariri sana. Hautabaki katika Uislamu isipokuwa jina, na haitabaki katika Qur'ani isipokuwa maandishi. Kweli maandishi, kubaki maandishi ni nini? Wewe kama mume waweza kupitia aya at-talaqu marratani faimsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Ukifunga mswahafu mkosana kaka, nimekupiga talaka tatu. Ulikuwa ukisoma nini, ukihukumu nini? Ndio hii dini yataka ukweli. Dini yataka ukweli. Yataka ukweli kwenye biashara yako, yataka ukweli kwenye muamala wako, yataka ukweli kwenye kunena kwako. Uwe ni mkweli wa kila upande, usionekane kwamba kwa dini mujarrad ya wewe kuingia msikitini tu. Haya, sikiliza hii hadithi ya kutufungia khutba yetu, kisha tuangalie yatoka kwa mkweli alopewa ukweli wa dini hii akafaulu, wakafaulu wa kweli walomfuata kwa ukweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kumfuata Mtume Muhammad kirongorongo kwa kudai twampenda mno, wal ittiba'u hakuna, kumfuata hakuna. Wal aslu fi dini al ittiba'. Qala Allah ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah faish fattabi'uni yuhibbukum Allah. Hii aya haikufahamika, hii aya haifahamiki. Maana ni amri. Qul ni kwa kuwa sema, kuambia hao kwa shart, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi, nifuateni mimi, Mungu atawapenda awasamehe na nyinyi dhambi zenu. Kufuatwa hafuatwi na watu hudai mapenzi, kufuatwa hafuatwi na watu wanadai mapenzi. Ni uongo tu huo, si ukweli, na dini yataka ukweli. Isikilize hii hadithi. Sayati ala nnasi sanawatun khaddaat. Na hakuweko kwenye zama hizi Mtume swalla sallam, lakini kaeleza kwenye kipindi hiki zitawajilia watu miaka ya udanganyifu mwingi sana. Watu watajiliwa na wakati, zama, kutakuwa na udanganyifu kweli kweli. Kweli sadaqa al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na ni ipi hiyo miaka ambao ni sanawatun khaddaat? Miaka tuliona udanganyifu mwingi kweli kweli. Na udanganyifu siku zote ndugu yake ni khiana, na khiana la yuhibbuha Allah, Mungu hapendi khiana. Man ashara ila akhihi bi amrin ya'lamu anna rushdahu fi ghairihi faqad khanahu. Tumesema yoyote mwenye kumshiria ndugu yake jambo na yeye ajua kwamba usawa na kunali na kufaulu mbarabara hii, wewe ukamuelekeza huko, faqad khanahu wallahu la yuhibbul khainin, na Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya khiana. Hii miaka ambayo itakuwa na udanganyifu mwingi ni upi?
Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusaddaqu fiha alkadhibu, husadikiwa kwenye miaka hiyo muongo. Muongo ndiye husadikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wayukadhabu fiha as-sadiqu, na akakadhibishwa mkweli. Mkweli hukadhibishwa akafanywa muongo, na muongo akafanywa mkweli. Wayu'tamanu fiha al-khainu, na huaminiwa katika hiyo miaka mtu khain, mtu mwizi kweli kweli. Hakuna pahala aloenda kufanya kazi kama hakutia mkono wake wa udanganyifu wa kuiba. Alaysa kadhalik? Lakini akawa yeye ndiye anaaminiwa kweli kweli. Iko mambo ambayo hatuwezi kuleta sherehe kisampuli hiyo, lakini dini yataka ukweli. Wayukhawanu fiha al-amin, mwaminifu hukhiniwa. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayantiqu fiha ruwaibidha, na katika hiyo miaka watakaozungumza wenye ndimi mbele mbele ni arruwaibidha. Ruwaibidha kweli ni kina nani? Kila lakini kulisema wama ruwaibidha, akaulizwa Mtume kipindi hiko watakuwa wakizungumza ni ruwaibidha kina nani? Qala arrajulu tafihu fi amri al-amma, mtu mpuzi, mtu mjinga. Hii ni tafsiri na itafsiri kulingamana na ibara la Kiarabu lililojibiwa suala aliloulizwa. Marwaibidha, sema ni mtu mpuzi mpumbavu, fi amri al-amma, ambaye ameshika jambo la watu wote. Walahu riwaya bilafdhin, kuna riwaya kwa temko hili arwaibidha akatafsiriwa as-safihu, ni mtu mjinga, yatakallamu fi amri al-amma, akawa anazungumza jambo la watu wote. Angalia, asadaqa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam am la? Sadaqa ar-rasul, ni kweli. Angalia majukumu huzungumzwa na watu ambao hawajakomaa kiujuzi wala kielimu, na utakuta ainukae mjinga hana mabadi ya usomi wa dini, lakini akawa anazungumza kwa niaba ya watu. Na lao watu wataitwa watu kwambia, ehe, huyu ndiye mulonchegua mwakilishi wenu, hata hawana habari, lakini ikawa huzungumza kwa jina la Waislamu wote. Shuf, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema hayo wakati huo na leo yabainika. Lakini wewe shika dini siku zote yataka ukweli. Sherehe ya haya kwa maudhui yatakaoungana na haya, akipenda Mwenyezi Mungu Ijumaa itakayokuja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kabla sijashuka katika mimbar, cha kwanza Jumapili kama kawaida tutakuwa darsa inaendelea kwa maudhui Sanamul Hawa. Moja. La pili, ningependa kuwatanabahisha kwa ule ambaye uko tayari kuanzia tarehe 20 mwezi huu saa 1 asubuhi mpaka saa 4, kwa yoyote ambaye ana mtoto wake ataka nafasi kuanzia baby class mpaka mwisho mutawassit ila thanawi, hii time idhabiti ili uje uchukue fomu. La tatu, nauliza swala, imamu akiswalisha akisoma suratul Fatiha akisema walallalin, tulivyofundishwa mulivyosikia misikiti mingine yote na mashekhe tofauti tofauti, imamu akisema walallalin watu nyamaza kimya. Akisema walallalin, tulivyopokea kwa mashekhe na vitabu, si watu wanaitikia amin na kumwambia Mungu takabali duasi? Lakini hebu pelelezeni kwa mingi kati ya misikiti, imamu huja akasema walallalin, watu wakawausindia tu na wako katika swala. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mfano ikitoka hata amri, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuswaliwa tena hususan katika siku ya Ijumaa, au sivyo? Huswaliwa Mtume? Akasema Mwenyezi Mungu ameamrisha munswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ataka mujarradi wa kutajwa mtu aseme Allahumma salli wa sallim alayhi, alayhi kadhalik. Lakini ni wengi hutajwa Mtume na kumswalia wasimswalie, wakawa wamenyamaza kimya. Kisha nyinyi hurudi mkasema kuna watu hawampendi Mtume, hawataki watu wanswalie. Nani asiyempenda Mtume hataki watu waswalie? Akitajwa Mtume mswalie Mtume, lakini twajua mulitakalo. Mulitakalo taka siku moja hapo kichangaza kwamba katika khutba ya pili, basi ikija masala mwaamrishwa kumswalia Mtume, haya mswalieni Mtume ili mupate kusema Allahumma salli. Hivyo ndivyo mnavyotaka. Na barabara hiyo Mtume hakuitoa, si mimi. Sisi twamswalia Mtume na twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini siku ambayo itawekwa hapa sauti we moja, utaona hata msikiti utajaa mara 10. Lakini biidhnillahi alkarim, lile ambalo litakuwa la kumridhi Mungu ni Mungu atutilie nguvu sote tulifanya. Lisilomridhi Mungu lisiwe na nguvu kufanywa katika msikiti huu.